Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Chalamila, karibu sana. Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali na viongozi wote kukukaribisha sana katika wilaya yetu ya Ilala. Na tupo leo hii na hapa tulipo sasa ni kwenye shule yetu ya msingi ya Kivule. Shule hii tulipata fedha za boost. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa umepewa taarifa pale. Lakini kwa niaba ya wananchi hao wa Kivule na hususan hao wa Magole, tunakushukuru sana kwa kuja. Kwa hali yoyote ile, kwa jiografia na kwa kazi ambayo uliokuwa nayo, ingekuwa huna nia njema na sisi ungesema huji. Unatosha mama, unatosha. Ungesema bwana mkuu wa wilaya wewe nenda bwana, alafu nipe taarifa. Sasa jana wakati nakwambia kuhusiana na ratiba ya kuja huku na mazingira ya barabara na changamoto, nikakwambia sasa Mheshimiwa mkuu wa mkoa unasemaje? Ukasema mkuu wa wilaya, agizo langu la kwanza nataka nifike Magole, nifike Kivule. Makofi kwake. Nikasema unajua Mheshimiwa mkuu wa mkoa tutakuwa wengi. Ukasema hata kama mtakuwa mamia na maelfu nataka nifike. Mpigeni makofi. Kwa niaba ya wananchi hao walio mbele yako tunakushukuru sana. Ratiba yako ilikuwa ngumu sana leo. Ulikuwa na mkutano wa kwanza asubuhi. Ulikuwa na mkutano wa kuhabarisha masuala ya takwimu za sensa leo. Baada ya hapo umeanza kituo cha kwanza Liwiti, umekuja hapa. Tunakushukuru sana. Na ratiba ya kwanza tumekukurupua hata chai ulikuwa hujanywa. Sisi tunakushukuru. Umetuheshimisha sana wana Ilala, lakini sana watu wa Kivule na Magole. Jipigieni makofi wenyewe. Kina mama mbona mmekauka kama hamna nani? Hamna. Makofi huwa hayaendi peke yake, anaenda na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wako wenyeji wetu. Wenyeji wetu, naomba viongozi wote wa chama wa ngazi za matawi na kata wakiongozwa na mwenyekiti na katibu, naomba msimame.
Nimshukuru sana kwanza mkuu wa wilaya pamoja na uongozi wote, bila kumsahau mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Ilala. Lakini hapa pia tuna mstahiki meya. Kiangalia hapa kuna mtu mzee hapa. Jamani, yupo mzee? Maana yake akijitokeza mtu ambaye hawezi kukimbia kwenye maendeleo ni mtu anayestahili bakora. Uongo jamani? Mnajua mimi huwa nachapa viboko, sio? Huwa sichagui. Kwa hiyo nikatishe tu kidogo kwa sababu ya muda. Kwanza nawashukuru sana wananchi kwa kuwepo hapa. Lakini jambo la msingi, mlikuwa mnahangaika shule hii hapa. Na mkurugenzi, nimeona jinsi ambavyo wanaendelea kusimamia wenzako wale ambao wanakusanya mapato. Tumekwisha ambizana ni kuwaondoa wale wote ambao hawana nia njema. Tumeshakuwa na tabia baadhi ya watumishi wenzetu ndani ya serikali kuwa wezi. Miradi kama hii inachelewa kwa sababu ya kuweka majizi mbele. Kwa hiyo tumekwisha sema kwamba wote hao wakitokea mbele ni kuwafyatua haraka. Kwa sababu hebu fikirieni wananchi, mradi kama huu watoto wanakwenda na hangaika kwenda mbali, lakini anajitokeza kiongozi wa serikali, anajitokeza mmoja, anapanga dili la kuzila fedha hizi. Leo hii watoto hawa anatembea, anavuka mabarabara ya lami, anakwenda na gongo kwa sababu tu upande mwingine hauna lami, hauna shule. Hiyo ni haki au sio haki? Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais wetu ametoa fedha nyingi. Awamu ya kwanza ni zaidi ya bilioni 160, fedha zimetawanyika nchi nzima. Lakini kaja tena awamu hii nyingine kujenga shule za msingi, vyoo bora na kadhalika na kadhalika. Mwenyekiti wetu ametuambia hii ni miongoni mwa kata kubwa, sio kubwa kieneo, kubwa kwa sababu watu mmejiachia, mnazaa watoto wengi wanakuja kusoma hapa. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshaliona hilo.
Na hata ndugu yangu Jerry Silaa mbunge anapokwenda kuongea na Mheshimiwa Rais kuhusu kuomba hii miradi, moja anasema hatujatengeneza sheria ya mtu kuishia watoto wangapi. Na kwa kuwa sheria hiyo haipo, kule kwangu wazazi wamejiachia vizuri na watoto wanajaa mashuleni. Kivule oye! Sasa shule hii mnaiona kama kubwa, namshukuru sana diwani amesema shule hii ni ndogo sana, na sasa na eneo lenu lina square mita kama 11,000, ni kama eka 3, hazifiki vizuri eka 3. Maana yake ni kwamba kesho shule hii inajaa na tunaanza kuhangaika eneo. Sasa ndio muda mwafaka sasa mkurugenzi kuzuia maendelezo yoyote kwenye eneo hili, na baada ya hapo kuruhusu sasa kuanza kujenga kwa kwenda juu. Maana yake ni kwamba ni bora kama tuna milioni 200 mwaka huu, ni bora zikajenga foundation tu tukaacha. Tukaja tena tukajenga kuta tukaacha. Tukaja tukatengeneza tukamwaga juu tukaacha. Ni afadhali kuwa na miundombinu ya kudumu kuliko tukaendelea kujenga kwa haraka haraka afu watu wetu wakajaza shule na tukakosa na maeneo mengineyo. Kwa hiyo kaeneo haka liko baki, tutazame namna kwenda wapi? Namna kwenda juu. Tumetoka kule Liwiti kule. Tumetoka kule Liwiti. Liwiti imejengwa shule ina ghorofa 4. Ina ghorofa 5. Maana yake ni kwamba Mheshimiwa Rais alishaelekeza shule moja, jengo moja la bilioni 1 na milioni 800. Na jengo jingine hivyo hivyo. Lakini naamini hapa mtakapokuja kujenga tena pengine bei itakuwa imeshuka kidogo, itakuwa chini chini kidogo. Itakuwa chini chini kidogo. Mimi sijasoma uinjinia, ila naweza nikakueleza tukikaa pembeni kidogo nitakueleza. Sijasoma uinjinia lakini naamini kabisa kwamba ardhi hii ikiwa stable kidogo mambo yatakwenda vizuri. Sasa shule hii itaanza kufanya kazi. Lakini nyinyi ndugu zangu wazazi, ni kutoa ushirikiano kwa serikali. Wapo baadhi ya wenzetu, kwa mfano mwakana na mwaka unaofuata kuna uchaguzi. Yupo mtu anaweza akasimama akasema, mimi wewe CHADEMA sikupi kura kwa sababu barabara yangu hujaitengeneza. Mwingine akasema wewe CCM sikupi kura kwa sababu barabara ile hujaitengeneza. Yaani maana yake ni kwamba ukamnyima kura kwa sababu hajatengeneza barabara. Je, kura ni wapi utampa kura kwa sababu amejenga shule? Maana yake ni kwamba lazima mtambue kwamba serikali yetu inafahamu matatizo ya watu. Na jiji la Dar es Salaam pamoja na majiji mengine hatujaweka sheria ya wapi mtu ajenge, wapi mtu asijenge. Ila tungekuwa na hiyo sheria huku kote Kivule huku ingekuwa ni misitu na wala hatujafanya makazi ya watu. Si mnanielewa? Lakini leo kwa sababu ya uhuru, mmoja anajenga Kinondoni, mwingine anaamua yeye mwenyewe kwa uhuru wake anakuja anajenga Zingiziwa, mwingine kwa uhuru wake anakwenda kujenga Madale. Sasa ukiangalia watu wanaweza kumfuata Madale, watu wanaweza kumfuata wa Kivule, wanamfuata kabla ya huduma hazijafanyaje, hazijafika. Wakikaa kule wanaanza kulalamika, sisi hatuna barabara, sisi hatuna umeme. Ndugu yangu, mbona uliamua mwenyewe kwenda mbali huko wakati huku kulikuwa kuna huduma za maji na kila kitu? Mwisho wa siku mkiangalia haya maeneo yenu yana historia. Wapo walioacha huko mijini mkafuatana huko, wengine wanatolewa huko wanakuja huku. Mwisho wa siku tutakuwa na eneo kubwa ambalo halina huduma. Baada ya hapo mnaanza tena kuitukana serikali kwamba haijaleta huduma, wakati ilikwambia nenda uwe na uhuru wa kujijengea popote. Hilo huo wema nao hamuukumbuki. Kivule hoye! Kwa mantiki hiyo, leo hii wewe mwana Kivule ukilalamika kuhusu barabara ya lami, hebu nyinyi niwaambieni kidogo, kutoka pale Kitunda au kutoka pale Banana, si ndio? Kuja mpaka Kitunda kulikuwa kuna barabara ya lami? Hii Mwanagati yote kulikuwa kuna barabara ya lami? Hizi Mwanagati zilikuwa zimepimwa viwanja wakati huo? Huu umeme ulikuwepo mahali popote hapa? Ulikuwepo kule? Umeendelea kuja taratibu, si ndio jamani? Lakini kadiri huduma zinapokuja, kesho utasikia watu wamekwenda kuparamia misitu ya Kisarawe kule, wako tena ndani kule, tena wanajikusanya, hatuna barabara. Sijui mnanielewa eh? Hatuna maji. Sasa unajiuliza, mbona uliacha maeneo yenye maji? Ah, kule viwanja bei mno. Sawa, kwa kuwa wewe umeamua kuja kujenga huku, tulia taratibu, huduma zitakufuata Kivule oye.
Sio watu wepesi wa mwaka 2025. Alafu wapo watu pia ambao akili zao ni ndogo kidogo. Utasikia sasa, kwa kuwa sijaletewa barabara naipiga chini CCM. Brother, sikiliza nikueleze. Hiyo itakuwa ni sawa na kuweka sukari kwenye bahari, ukidhani bahari itakuwa na ladha ya sukari. Wala usije ukafanya michezo hiyo. Wala usije ukafanya nini jamani, mchezo huo. Kwa kuwa umekwisha sema hapa, huyu hapa shule. Mimi leo ukiniletea watu wakawa ajabu ajabu, diwani huyu mnaye hapa anaingia kwenye kila ofisi anajieleza. Watu wanasema jamani, diwani ameingia. Wanakaa, mheshimiwa diwani karibu. Tumekuelewa mheshimiwa. Lakini mkianza kuchanganya maboya hapa, mna miaka tena 5 ya majanga. Mkuu wa mkoa anataka niongee na wewe, nakwambia haina shida brother, tuwe tulia, tumira kuja. Huyo natokea vichochoroni. Si wewe ulisema unaniadhibu? Sasa kama unaniadhibu, pokea matokeo ya adhabu. Uongo kweli jamani? Adhabu ya kweli ni kumwambia mkuu wa mkoa, mimi mwananchi wa CCM nataka barabara. Mimi mwananchi wa chama sijui gani nataka barabara. Sijui mmenielewa mpaka hapo? Ukikimbia chama usifikiri utapata maendeleo. Kwenye Chama cha Mapinduzi yetu mnazuia watu kutoa maoni. Si kila mtu anatoa maoni. Kwa hiyo hiyo ndio hili jimbo nalisema hivyo kwa sababu nakumbuka nyinyi mlishawahi kuonja ladha ya mambo mengineyo. Sasa hii sio mambo ya ladha mengine. Ipo hapo, mnahitaji kusaidiwa, mnahitaji maendeleo. Ndio maana Mheshimiwa Rais amedhamiria kwa dhati kuleta hospitali ya wilaya. Iko wapi? Inajengwa wapi? Si inajengwa hapa hapa. Hebu wewe mtu wa TARURA shika mic. Barabarani hata brake ushikaji wake ni mkubwa, inakuwa ni mgumu. Umeelewa jamani? Kwa hiyo nafikiri hili TARURA, na hata jana tukiwa kwenye ziara fulani liliibuka, na ndio maana akasema nyie mnatengeneza barabara lakini usafi mnawaachia manispaa wenyewe waendelee kufanya usafi. Kwa nadhani hili labda tulichukue kwa ajili ya, lakini hii barabara inakwenda mchanga mtupu. Okay. Okay. Nakumbuka wakati ule hata Kitunda kule ilikuwa balaa kabisa. Si ndio? Ni ukanda huo mpaka huko. Ni shida tu. Lakini bado watu wakaja wakajenga huku. Sawa. Unajua anasema hivi, mimi nimetoka Kagera. Kagera nimekwenda nikakuta kuna kisiwa kimoja, nikapiga boti kwenye maji. Kufika kule mkuu wa mkoa, wa viongozi wote wametuacha, hajatujengea barabara, hajatujengea umeme. Nikamwambia nyinyi washikaje, sikilizeni. Hapa umeme mimi nalitaja. Yameenda kwenye kisiwa katikati kwa ajili ya uvuvi haramu. Mimi nikamwambia sikilizeni, kuvua samaki endeleeni. Ila barabara na maji vyote sileti mimi, mtakunywa hayo. Kwa sababu namna kupeleka pale. Hebu hiyo mic. Namna kupeleka barabara nahitaji niwe na bandari nipakie greda ili kashuke huko ambako haiwezekani. Lakini wao nikawauliza mko safi? Tuko safi. Nikamwambia endeleeni kukaa huko. Ndio yale ambayo nilikuwa nasema kwamba kuna baadhi ya maeneo na tulikuwa tumeyapanga vizuri. Manake maeneo kama hayo ungekuta watu hawaruhusiwi kujenga au vipi. Lakini kwa kuwa mmekwisha kuja kujenga, huduma haziwezi kuwakimbia. Umeelewa jamani? Huduma lazima zije.